Bwana Yesu Kristo atukuzwe Ngomeni.
Hallowed be the Lord.
Haleluya.
Hallowed be the Lord Jesus Christ Church.
Kwa jina naitwa Antonia Peter Sambai, nimeokoka na mpenda Yesu.
That is her name.
Nimeteseka zaidi ya miaka 7, nilikuwa nasumbuliwa na figo mkono wa kushoto.
I've been suffering for more than 7 years. I was having problems with my left-sided kidney.
Figo zilikuwa na shida gani?
Ilikuwa inaniuma kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado sijajua, naenda kwa waganga nafanya hiki lakini siponi.
When I wasn't aware of my left kidney problem, I used to go to traditional healers to seek for
Nikaamua kwenda hospitali, wakaniambia figo yangu
Imefeli.
help.
imefeli.
Then I came to realize that my
Ehe.
Sijapona.
left kidney is at a failed.
Nikaanza kwenda kwenye makanisa mbalimbali, sikupona.
I went to different churches, but I wasn't
Mwezi
Ulianza kufanya matibabu ya hospitali, dialysis,
healed. Then I began to
Tegeta,
attend to dialysis
ukawa unafanya dialysis.
ndio kwa wazungu kule,
treatment because of my left-sided kidney
Ehe.
lakini ikawa sijapona.
that was having problems.
Nikakata tamaa kabisa, nikasema bora nife tu, mbona mume wangu alikufa.
But I wasn't healed, and I lost hope, and
Eh.
Basi mwezi wa 6 mwaka jana
I was even having
Eh.
kuna rafiki yangu akasema tuende Ngomeni.
thoughts of dying.
Eh.
One of my friends told me that we should come here at Ngomeni and told me that once you have faith, you are going to be
Nikamwambia niende Ngomeni huko ndo nitapona. Akaniambia yani uwe na imani na wewe, acha huo ujinga. Nikamwambia sawa.
Mm.
healed.
Nikaanza kuja huku Ngomeni mpaka mwezi wa kwanza nakuja.
So I started to attend the services here at Ngomeni from January.
Wakaniambia we mpuuzi, unaenda huko Ngomeni huko kwa mafrimasoni.
They even mocked me of coming here and told me, what church you're going is a Freemasonic church.
Nikamwambia kama mafrimasoni wa Yesu nitaenda. Nikaamua kwenda kila siku zote.
But I told them, even if it's a Freemasonic church of this Christ, I'm going.
Nikamwambia kama mkitaka nyinyi munitangaze, simameni kwenye mnazi munitangaze kwamba Antonia ameenda huko Ngomeni.
I want to be healed.
Baada sasa ya kufika hapa,
After reaching here, what has happened?
Baada ya kufika hapa nikaombewa.
After coming here,
Nilivyoenda huko hospitali wakaenda kunipima wazungu, wakaniambia Antonia, yani uko vizuri.
they prayed for me. When I went to do my checkup, they told
Figo zimerudi.
Nikawaambia mmesema uko vizuri, mbona sio kama mwanzo, yani uko vizuri kabisa, umepona.
me that my kidney is working perfectly. They told me that your kidney are working perfectly, you are totally healed.
Nikamwambia daktari unanitania? Akaambia ukweli uko vizuri, kachukue tu dawa, lakini uko vizuri.
It's not as how you were beginning in the beginning.
Nikamwambia asante Yesu kwa sababu mimi naabudu Ngomeni.
I say, thank you, Jesus Christ, because I'm worshiping at Ngomeni.
Akaniuliza Ngomeni ni wapi? Nikamwambia Temboni kwa Kuhani Musa.
I told the doctor that it's at Temboni, at the man of God,
kwa sasa umepona kabisa.
Nimepona kabisa kwa sababu nimeponea kwenye kanisa hili hapa.
Kuhani Musa. I'm totally healed right now.
Baba, mimi nitasali hapa, sitaenda kanisa lingine.
I am healed at this church. I'm going to pray here.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa.
I'm not going to any other church. Put them to the
Tunaona na karatasi.
Na karatasi zako ni uthibitisho wa majibu.
Jesus Christ and God is going to bless you. Your papers are the evidences on the results.
Karatasi zangu za uzito wa majibu hizi, hii hapa ilikuwa ya kwanza.
I have two medical results on my previous situation, and I have another one that I have done recently after receiving my miracle.
Hii hapa ya kwanza imechanika chanika, hii ya pili, ya tatu ni hii hapa, ya nne ya mwisho ni hii hapa ambayo nilikuja kuombewa hapa jamani.
Viewers all over the world, as you can see, those are ultrasound tests that she has done
Ni hii hapa ndo akaniambia niko mzima.
Nyanyua tu mikono yako juu, piga makofi tena mazito, ongeza tu na vigelegele vyako tena vingine vikubwa, sema amina kubwa.
problems. And you can see they're perfectly well. Functional. Put hands together Jesus Christ, and God is going to bless you. Say amen and be blessed more.
Ungeinua tena mikono mingine ambayo ni mizito zaidi.
You should put your hands together for Jesus Christ, and God is going to bless you.
Yes.